Itaka kwenda kutoka ile walionayo kwenda wanayoitaka. Unaweza kubadilika ukawa hata na rangi ya blue.
Salamu gani ambao unawapa Mtibwa Sugar siku ya Jumanne?
Mtibwa Sugar sio peke yao. Mimi kwa sababu tunapocheza Yanga hatuchezi Yanga kama Yanga. Na hatuchezi na ile timu tunayocheza nayo. Tunakuwa tunacheza Yanga, TFF, maana TFF ndio una include mpaka marefa wao na matendo wanayotufanyia. Tunawaambia huu mchezo wao watatukumbusha, ndio wanatusababisha sisi tumkumbuke yule Stefano Mwasika. Kama ningekuwa Kaseke kwa alichofanyiwa leo, kachezewa yeye alafu kapewa yeye kadi ya njano, ningekubali kuigharimu timu. Nampiga ngumi yule refa ya pua. Unampiga ngumi ya pua, anadondoka, anakufa, unaambiwa wewe unafungiwa miezi 6, maisha yanaenda. Kama ningekuwa mimi Deus Kaseke.
Cha mwisho kipi ambacho unaambia mashabiki wa Yanga? Tumeona mchezo wa leo wamekuwa wengi sana na mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Mimi nawaambia mashabiki wajitokeze kwa wingi, kwa sababu furaha sio kwamba ndo imeisha, ndo kwanza inaanza. Yani kama ndo ule mbunge tunaanza upya. Ndo tunaanza upya. Yanga tumezaliwa upya, ila marefa wasije na matokeo yao, tutachoka. Tutachoka. Wataanza kuchokea kwanza wachezaji uwanjani, alafu tutakuja kuchoka na sie mashabiki nje, kwa sababu tutakuja kuwatafuta hata wanapoishi. Sisi hatuwapigi, sisi tunaweza tukaishi nao tukimaaba na nini. Kwa vitu kama walivyofanya, angalia mechi ya Simba ile, upumbavu gani uliofanyika pale.
Nyingi she, nyingi.
Wewe angalia, wana kupigwa chenga yule Kakolanya tena inakuwa offside jamani. Hii ya wapi umewahi kuona wapi? Kwa hiyo TFF wajiangalie. Wawe waje na akili zao bwana. Kama timu wanataka ichukue ubingwa itachukua, kama wakina nina, kama Simba ikitokea TFF hii ikimaliza muda wake hawajachukua kombe, watapata tabu sana kwa TFF inayokuja. Kwa sababu wanaokuja na wao pia tunaweza tukawaambia jitahidini.
Piga nyingi she. Okay, nikushukuru.